Mwanangu, acha tu. Yaani usione jasho hili. Mara nyingi jasho kama hili mimi natokaga asubuhi. Nikiwa shamba piga piga migomba nini. Shaingiza ingiza kidogo energy kwa ajili ya mambo yangu ya shamba, kupata chakula cha watoto, lakini sasa hili jasho leo tofauti mwanangu. Yaani hapa nimetoka mbali kinoma kwa sister mmoja hivi waga kwenye kigogo waga na kondaga kwa tabia zetu na. Piga monde afu tunatoboa tunaacha majipu pale cha ndui. Lakini yule sister waga hapendi bosi wake ajue kama watu tunatoboa. Kwa mimi asubuhi waga lazima nimlinde nimtumie muamala fresh amalize safi. Sasa leo da nataka niamke nimtumie mambo yake ili tuwe lawama. Dada ananiambia Sele babu, yani wewe bwana bora uilete kwa mguu au ukituma tuma na ya kutolea. Babu nimecheki hiyo sali hiyo ya kutolea hiyo nini si ya kutolea hiyo ada. Nikaona bwana nitoke nduki nipeleke kwa mguu. Mbona babu? Yaani kwa nafuu kuliko ningetuma. Ningekula kwangu mzee. Sababu makato makubwa sana. Acha tu. Sababu wakati naenda akasema basi ngoja nile boda boda au niende. Boda naye anasema bwana Sele, sikia kingi, boda yenyewe sasa hivi bei imebadilika mzee. Mafuta yamepanda mzee. Kingi hujui unakaa sana mapolini huko. Kwa ikabidi mwanangu da boda nayo bei imepanda, analalamika mafuta, kutuma nimeshindwa muamala, makato makubwa. Akasema sasa bwana. Yaani sasa da, sema si da, kasema kile kwa sababu mimi sisi CCM mbona hii haituhusu. Yaani sisi CCM kwanza sisi inahusu. Ila wapinzani ndo wataisoma namba. Sisi CCM tuna safi. CCM sisi haituhusu. Yaani sisi tunaona safi, na sisi wapinzani mtaisoma namba. Wanangu yani kukaa. Inabidi niende kwa mguu mzee. Yaani noma makato yake. Sasa hebu chekini kuna maeneo kibao ya kukata hizi hela za kuweka huku, kwa mfano wabunge. Wanachafua hewa tu mshikaji wangu. Mshahara milioni 10 na kitu huko, haikati kodi chochote wakati, yani wako tu kama mayai. Alafu wakimaliza muda wao miaka 5 tu wanapata vibini wa mgongo kibao. Yaani hiyo haijalishi mpinzani, si chama tawala, wote wanapata hela hizo hizo yani. Mishahara ya haramu, miposho kibao na kinua mgongo ambacho wazazi wetu wanafanya kazi miaka 40. Hawapati, wanahangaika kidogo kukipata afu kidogo. Wao wanapata milioni kibao afu kwa miaka 5 tu. Yaani wabunge wakati sisi huku ndio hivyo tunazidishiwa makodi tu vitu kibao, wao wanabweda tu. Eh bwana, kama wewe ni msanii kweli unataka uwe kioo cha jamii. Yaani usiwe choo cha jamii, uwe kioo cha jamii. Ongea haya babu. Usikae da kindezi ndezi tu unashangilia kila kitu na support tu, unaalikwa unapewa soda na keki. Watu wanakufa vijijini huko, watu kutuma mama zao hela sasa hivi kuwatumia mama zao hawawezi. Wamama wanazidi kuumia huko na makorona ndo da. Usipime mzee. Acha tu mwanangu. Enda ila mimi mwenyewe nimekoma sasa hivi kupiga piga ndui si kutoboa. Nikienda sasa hivi kama niko mtamu naenda na hela yangu. Kama sina mzee natulia. Sababu kutuma haiwezekani. Anyway babu, maisha lazima yaendelee, sio poa poa, haina noma. Asanteni yani. Yeah.